Kipindi cha mwezi Julai 2023 hadi Septemba 2023 tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 35.74 ambayo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Aidha, kati ya miradi iliyofuatiliwa, baadhi ilikuwa na mapungufu ambayo TAKUKURU imechukua hatua mbalimbali kama inavyofafanua katika jedwali hili hapa. Kwanza ni halmashauri ya wilaya ya Gairo, mradi wenye thamani ya shilingi milioni 149.4 ilikuwa unahusiana na ujenzi wa nyumba ya madarasa, vyumba vya madarasa mawili na choo chenye matundu matatu shule ya msingi Kumburu. Kilichobainika katika ujenzi huo au katika mradi huo, mwalimu mkuu hakufuata maelekezo ya ujenzi na pia hakufuata taratibu za manunuzi. Hatua iliyochukuliwa ni boma lilibomolewa na kujengwa kwa kulaza matofali, lakini uchunguzi wa awali umeanzishwa kulingana na kadhia hiyo. Mbili, ujenzi wa shule mpya msingi Magoweko ni katika halmashauri ya wilaya ya Gairo, mradi wenye thamani ya shilingi milioni 427. Kilichobainika katika mradi huu, mradi uchelewa kuanza kutokana na vifungu vya kulipa kutokuletwa mapema, baadhi ya taratibu za manunuzi kutofuatwa na pia uwepo wa madeni yasiyokuwa na maelezo sahihi. Hatua iliyochukuliwa na TAKUKURU ni kwamba tumeanzisha uchunguzi kuhusiana na mradi huu. Lakini tatu ni katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa, hapa kuna ujenzi wa madarasa saba, mabweni mawili, matundu 18 ya vyoo shule ya sekondari Dakawa yenye thamani ya shilingi milioni 426, na kilichobainika katika mradi huu ni kwamba vyoo vinatuamisha maji, vingine maji yanatoka nje, lakini fisha bodi hazikupigwa vizuri. Alafu fundi anajenga bweni ambalo alijaisha, uwezo wake unatia shaka, madarasa yananyufa, lakini milango haipo vizuri. Hatua iliyochukuliwa kuhusiana na mradi huu ni kwamba fisha bodi zilizopinda zilibadilishwa au ziliamuliwa zibadilishwe na kupiliwa vizuri, lakini tiles za vyooni ziliamuliwa zitolewe na kuziwekwa kuzingatia na vigezo, na mhandisi wa halmashauri na kamati ya ujenzi wameagizwa kusimamia marekebisho yote. Namba nne ilikuwa ni ujenzi wa nyumba ya walimu pacha shule ya sekondari Mwenda, iko katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa na gharama yake thamani yake ni shilingi bilioni 95. Kilichobainika katika mradi huu ni tofali zilifyatuliwa na vibao visivyofaa, lakini usukwaji wa nondo za bimu hauzingatii vipimo. Kwa hiyo hatua iliyochukuliwa ni kwamba vibao vyote ambavyo vilikuwa vimetumika viliamuliwa vitolewe site, na pia mhandisi wa halmashauri na kamati ya ujenzi wameagizwa kusimamia marekebisho yote. Lakini pia kuna ujenzi wa shule mpya ya mikondo miwili Mbwade, halmashauri ya wilaya ya Morogoro kwenye thamani ya shilingi milioni 475. Kilichobainika katika mradi huu ni kwamba hamna matumizi sahihi ya store ledger na eneo la shule halina hatimiliki, material test hakuna, ujenzi bado unaendelea, lakini hamna specifications za madirisha, viti, meza na kichomea taka.